Naachwa. Nono. Naachwa. Nono.
Waphinde wabathwala indlela yonke wabangumncedi.
Binivanda, kwa sasa nimerudi tena. Kifo cha mwanangu Leilat kimehusishwa na dada yake pamoja na mumewe. Hivyo basi, kwa sasa sina mwili wa kuutumia, itabidi nitumie mwili wa mwanangu. Ninachokuomba umlinde sana Salhat, kwa sababu ipo katika kipindi kigumu. Wale watu wanahitaji kumuua. Naomba umlinde sana. Tumeelewana? Mi naenda.
Na mimi ndo nilikuwa rafiki yako mkubwa sana. Hii hali yangu wewe ndo uliivumilia.
Ndugu yangu, kama nilivyokuahidi kwamba mimi lazima nikujengee nyumba. Wewe ni rafiki yangu wa damu, na isitoshe nilikwambia wewe haitakiwi ukaa kwenye vile vijumba vya udongo havieleweki, mvua ikinyesha nyumba yote inadondoka. Sasa hii nyumba ni ya kwako, na mimi ndo nimekujenga na nini, na mimi ndo nimeijenga hii nyumba kwa mkono wangu. Wewe ni rafiki yangu, kuwa na amani, hii nyumba ni ya kwako. Kuanzia leo utaendelea kuishi hapa na utakaa hapa maisha yako yote. Sio nimeleka vizuri ndugu yangu Masunzu.
Magema, kweli wewe ni ndugu yangu. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Mwenyezi Mungu akupe nguvu. Mwenyezi Mungu akuondolee matatizo na wabaya wote katika maisha yako. Ni binadamu wachache sana wenye moyo kama wako, wa kutujali sisi maskini wenye hali kama yangu. Hakika leo nimejua kwamba wewe ni ndugu yangu sahihi. Sikuamini mimi kweli.
Masunzu haitakiwi kulia. Labda nikwambie kitu kimoja. Unajua Mungu ndo kila kitu. Haya yote Mungu ndo aliyosababisha, maana bila Mwenyezi Mungu sisi tusingefanya haya yote, wala tusingepata akili hata kujenga hii nyumba. Kwa hiyo Mungu ndio wafanyaje, ndio ashukuriwe, sio mimi. Sawa kakangu?
Lakini watu wenye moyo kama wako ni wachache katika ulimwengu wa dunia huu.
Wewe ni binadamu wa kipekee sana ambaye Mwenyezi Mungu amekupa moyo wa huruma. Asilimia kubwa sisi vilema huwa tunadharaulika sana na kunyanyasika kutokana na hali za kwetu hizi, lakini wewe hujaangalia ulemavu wangu, hujaninyanyapaa mimi. Wewe umenisaidia na hali yangu wewe. Ah, Magema wewe.
Sikiliza kwanza. Nikwambie kitu hapa Masunzu, umeona hii nyumba ina kila kitu. Maji unafungulia vizuri, kuna kisima kule nyuma, unakuja unachota maji muda wote, saa yoyote ambayo unaitaka wewe. Kwa wewe kuwa na amani, haina haja kulia. Kaka, mambo ya kawaida. Hebu twende bwana. Unalia vipi mtoto wa kiume kama hivyo bwana? Ukilia kiukweli unakuwa unamkosea Mungu. Haina haja kulia. Mimi nilikuahidi na nyumba ndio hiyo hapo hiyo. Kila kitu kipo. Maji huko unajichotea tu vizuri, kisima, kila kitu safi.
Na hata nilipofika katika hiki kijiji, wewe ndio ulinitetea mimi. Ulinipokea vizuri na haukuninyanyapaa. Watu wote walinikataa, ila wewe rafiki yangu ulikuwa pamoja na mimi.
Shukuru sana. Na je, kifo changu kisababishwa na nini mpaka nikaja nikafariki?
Salamu Kasisiko.
Nimepokea. Ay, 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 ay. Akakuru kubushishi na kavyumbu mutwe. Akusumba. Akusumba ni haneye. Benivanga. Kilichonileta hapa namhitaji Zitwa. Maana Zitwa kaondoka na ujauzito. Na huo ujauzito ni wa mapacha. Watoto hao wakizaliwa ni laana kubwa sana katika kijiji. Ndio nachohitaji nimpate Zitwa ili watoto hao watumike kama kafara katika kijiji.
Mimi sijamuona Zitwa na sijamsaidia mtu yoyote.
Benvanga, nadhani unanifahamu nikishaliamua la kwangu. Huwa siangalii. Usitake kuwa mmoja wa watu ambao nitakawatoa kafara. Kijiji kizima kimekuona ukiwa na Zitwa. Kwa hiyo namhitaji Zitwa. Nakupa masaa mawili. Kija hapa sitosikia la mnadi swala wala la muadhini. Sitaki nikuchanganye na wale ambao watahitajika kutolewa kafara.
Jikaze mwanangu, jikaze. Jikaze, najua unaumia, jikaze. Jikaze, watatukuta hapa, jikaze mwanangu. Pole pole. Pole mwanangu, jikaze. Jikaze mama, jikaze. Jikaze mwanangu. Basi, basi, basi. Jikaze. Najua mwanangu.
Vumilia.
Mama, watoto wangu.
Taratibu. Mungu atakusaidia mwanangu. Twende. Twende mwanangu, usikukute. Kazana, kazana mwanangu.
Nisaidie mamangu.
Sawa, nakusaidia.